Salama, nashukuru Mwenyezi Mungu tumepoa kiasi, japo bado tuna machungu mengi, hususan mimi ambaye Alex tulikuwa kama utakumbuka vizuri nilitoaga tangazo, tulifanya interview leaders ya series, na series ilikuwa ni ya kwake na yeye ndo alitoa hiyo nafasi tutengeneze series, na akatamani tumiliki vyombo vyetu wenyewe kama kamera na vitu vingine, na tulikuwa na mkakati maalum wa kwenda China kununua.
Poleni na msiba.
Bahati mbaya mambo ya corona akatuvuruga, lakini tukapanga kuagiza kupitia mtandao ili tupate angalau na sisi vifaa vyetu. Na pia series hiyo ilikuwa tuionyeshe, lengo lake yeye ilikuwa ni DSTV, na ilikuwa tusafiri kwenda South Africa kwa ajili ya kuongea tena makao makuu ya DSTV kuzungumza nao. Ni mazungumzo ambayo hayakuwa ya siri, mimi nafahamu, Kabogo anafahamu, chama cha waigizaji wanafahamu, ni jambo ambalo tulikuwa tumeshalitengenezea utaratibu, tutaka kufanya kitu kikubwa kidogo cha tofauti. Na alikuwa na moyo kwa kweli wa kujitolea. Hata vyombo hivyo ambavyo tulikuwa tunaviagiza China ilikuwa baadaye, baada ya project hiyo tuvikabidhi kwenye chama cha waigizaji. Kwa hiyo tulikuwa tuna jambo kubwa na yeye na Alex, kubwa sana, na tulikuwa
Najua ulikuwa ni rafiki yake wa karibu kama sikosei.
Naam, na hata juzi wakati alimtokea tukio, kiukweli hata ikiangaliwa simu ya Alex alinipigia mchana kwa namba yangu ya Vodacom. Alinipigia kwenye around saa 6 akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko Kimara kwenye kikao cha CCM. Akaniambia ukimaliza vikao vyako vyote mpaka saa 12 jioni mimi nitakuwa niko Lemax. Njoo, kwa sababu nilikuwa nimezungumza naye siku 2 kabla, nilikuwa na shida ya jambo fulani vikuweka sawa. Akanambia basi kesho tukutane. Kwa hiyo akanambia ukimaliza vikao vyako vyote kisha kishavimaliza njoo, niko Lemax. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika nikimaliza shughuli zangu saa 11 niende, lakini nimepokea simu around saa 12 hivi ikiniambia Alex amefariki. Nikauliza kwa mshangao, amefariki kivipi? Yani nimeongea naye mchana, akaniambia ni kweli Alex akapata matatizo haya, kwa iko baa na amemshuti mtu kwa risasi, na bahati mbaya na yeye mwenyewe ameamua kujishoot na kutumia picha sasa hivi kwenye simu. Kwa kweli nilitumiwa picha maumivu niliyoyapata ni makubwa sana. Sikufikiria Alex angeweza kuondoka kwa muda huo mfupi, na amna ya jinsi alivyokuwa smart, ni mtu ambaye anajielewa, msomi, ni mtu ambaye yani sielewi kilimkuta nini Alex. Yani sijui waliomuona mpaka dakika ya mwisho au waliokuwa wamekaa naye mpaka dakika ya mwisho walimuonaje Alex? Na hata kama walimuona yuko tofauti, labda wangemuuliza Alex, mbona leo kama hauko kama jana, haupo kama juzi, haupo kama yani kama ulivyo. Alex ana maisha yake fulani. Kwanza ni mtu smart sana, ni mtu ambaye gentleman, ni mtu ambaye anajitambua, ameenda shule. Nini kimemkuta Alex? Ndio shida ambayo mimi swali najiuliza mpaka dakika hii. Yaani mpaka leo naona maiti ya Alex bado najiuliza nini Alex kilimkuta?
Na kwa sababu ulikuwa rafiki yake na mpaka kuna wakati mlikuwa mnajiita pacha nakumbuka. Kwa sababu pia mkiangalia mlikuwa mnafanana kidogo. Hii wewe kwa sababu ni rafiki yake wa karibu, hajawahi kuambia kwamba kuna kitu kinanisibu, labda kuna sehemu naumwa, kuna mtu kanikera?
Yaani kiukweli mpaka wiki hii ya mwisho inaenda, naongea na Alex, kwa kweli Alex hakuonyesha kama ana bifu na mtu, hakuonyesha kama ana jambo la kibiashara. Ndio maana najiuliza Imelda, yani najiuliza swali, yani Alex waliomuona asubuhi alikuwa na taswira gani? Yani alikuwa anafananaje? Inawezekana Mungu angenipa nafasi ya kumuona Alex asubuhi au mchana huu ambao alinipigia, kama ningekuwa nimepambana nikaenda kumuona Alex, I think ningejua kitu. Mimi asingenificha kwa sababu nilikuwa namuita pacha, ananiita pacha, tunataniana, tunafanyaje? Angeniambia bwana, jana au leo au juzi kuna mtu kanifanyia kitu hiki na hiki, au kuna jambo limekaa vibaya, angeniambia naamini na ningejua leo na tunaanzia wapi. Lakini Alex kwa kweli sijui kilimkuta nini.
Na unajua kuna picha fulani zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, labda ile Alex anafanya mazoezi anarusha bastola. Watu wameichukulia kwa utofauti, labda wewe kwa vile ulikuwa karibu, unayazungumziaje hiyo ili kuondoa watu ambao maneno maneno ya hapa na pale?
Kwanza nataka niwathibitishie watu wanaoamini Alex ni mshamba. Alex sio mshamba. Alex anajitambua jamani. Alex ni msomi. Aliyechukua video hakutumwa na Alex. Kama unakumbuka kuna video moja anamuuliza umechukua video? Akamwambia hapana, nachukua still picha. Akamwambia okay sawa, nifikiri unachukua video. Maana yake hata yeye hakufurahiwa kuchukuliwa video ya kile anachukua na kifanya. Lakini utashi aliokuwa nao ndio aliochukua video. Lakini Alex kama unakumbuka alimuuliza yule mtu unachukua video, akasema napiga still picha. Akamwambia okay sawa. Maana yake still picha inaweza ikaisha, haina shida. Lakini video aliyofia yeye yanayotokea leo. Kwa hiyo watu wametafsiri zile video vibaya kwamba alikuwa mafia, alikuwa na michakato mingine. Sio kweli. Sio kweli, kwa sababu hata marehemu hakuwa anajua anachukuliwa video.
Hata aliyekuwa anachukua video hakuwa anajua kama kwamba na nimepata ridhaa ya mwenyewe. Mwenyewe hakutaka kuchukua video, lakini walioenda nao ndio waliochukua video. Ndio maana aliuliza unachukua video, yule akasema hapana, na kupiga still picha, akasema it's okay, basi haina shida, tuendelee. Utanitumia hiyo picha. Akasema
Pale ilikuwa ni kwenye nini?
Unajua ukinunua silaha kuna maeneo unakwenda kwa ajili ya range, kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kutumia silaha, mazoezi ya kulenga na vitu vingine. Hiyo ni kawaida, wote wanaochukua silaha wanajua hicho kitu. Ukishachukua silaha ukishakuwa nayo, lazima kuna wiki au siku kadhaa za kwenda kufanya mazoezi, kufanyiwa training kwa ajili ya kuitumia, namna ya kufunga, kufungua, namna ya kuruhusu risasi na kurudisha, namna ya kuweka magazine na kutoa. Hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo yani mtu lazima utafanyiwa training kama unaenda kununua silaha na ukishatimiza vigezo na masharti.
Unajua sasa Mike, nimekufuata kwa kuweza kuzungumza zaidi kwa sababu najua rafiki ya karibu na najua ulihudhuria siku hiyo, siku ya kuzaliwa kwake, lakini watu pia wakadoubt kwenye keki kwamba alichora bastola.
Mimi kwa kweli niwe mwazi. Kwanza keki labda kama kuna keki nyingine ililetwa baadaye, lakini keki iliyotumika haikuwa yenye bastola. Keki ya kwanza kabisa kama unaikumbuka ilikuwa ya kijani kama blue hivi fulani, ilikuwa blue yani blue, ilikuwa imewekwa blue blue hivi nini, ilikuwa na maua juu. Sasa hii bastola nimejiuliza, aidha kuna watu walimletea au yeye mwenyewe aliandaa kwenye shughuli nyingine nje na ile ambayo tulikuwa wote pale, sijajua. Kwa hiyo nibaki tu najiuliza maswali, lakini mimi sikuona keki ambayo eti Alex ameweka bastola. Why aweke bastola juu ya?
Na nini utaishi kwa ni kitu gani ambacho utaishi nacho alichokuwa kikipenda Alex?
Mpiganaji Alex anapenda kutafuta maisha. Hataki kwanza kuona rafiki yake maskini, la hawezi kuchukua milioni 10 20 akakupa kwa wakati mmoja, lakini atakwambia tafuta project tufanye ili tuingize hela. Na ndio maana aliniambia Mike, una uhakika tukifanya sales utasimama? Nikamwambia ndio. Unaweka tukifanya sales kampuni itasimama? Nikamwambia ndio. Akasema mimi sitaki ujanja ujanja, twende South Africa DStv tukaingia mkataba wa kueleweka, sio huu wa kupitia sijui wapi, sio kupitia kwa nani, sio kupitia kwa nani. Tukafanye sales, tukafanye mkataba na watu ambao wanajua wanachokifanya, ili kama tunapata hela tunajua tunapata hela, kama kuna kitu cha ziada tunajua tuna kitu cha ziada, hivyo. Yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi kwangu mimi nimemchukulia Alex kama mpiganaji, mtafutaji, asiyekubali kuchoka, asiyekubali kushindwa kwenye kutafuta hela.
Nakupa pole sana Mike, lakini pia na kwa wasanii wote wa hapa Tanzania.
Asante, mimi nashukuru sana. Kitu nimepoteza mtu mmoja muhimu sana, mimi ninakwambia. Yaani moja ya watu ambao muhimu na watu mimi niwasii, nitumie tu nafasi hii kuwasii watu tusihukumu tukio. Ndio maana dini zote zinasisitiza tusali tukiomba kifo chema. Leo Alex mtamhukumu kwa kifo chake. Wewe hujui utakufa na kifo gani tena cha fedhea. Ni bora hata Alex hivyo, lakini wewe unaweza hata ukafa kwa kuanguka mbele za watu, unaweza ukafa kwa kifo kibaya, yani kibaya ambacho hata cha Alex ni kina nafuu. Tuendelee kusali, tusihukumiane. Kazi ya kuhukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Hata padri kanisani kasema kazi ya kuhukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuliobakia tuendeleze mema aliyoyafanya Alex, mabaya tuyaache. Hakuna binadamu aliyekamilika. Nimalizie kusema.
Haya, pole sana sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama tunavyomuona ni Mike. Mike alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa marehemu na wenyewe walikuwa wanapenda kujiita pacha, na ameweza kutuelezea kitu kidogo ambacho tunaweza tukajifunza na tukakitambua zaidi.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.